Kupatia wageni wengine pia, ikiwa ni miongoni mwetu mzee Alex Juma, pasta wetu, yuko miongoni mwetu na atasimama awapungie mikono. Karibu pasta. Amen, amina kabisa. Tunazidi kumwombea mzee wetu, na tunafurahi kwa ajili ya wageni wetu kutoka Union tayari wamefika kati yao, lakini asubuhi ya leo niwaambie habari njema, mhazini wa conference hii yupo pamoja nasi, Mchungaji Elda Mwita Machage, na ndiye asubuhi ya leo atasimama kutubariki pamoja. Hivi basi, nilikuwa najaribiwa sana kwenye akili yangu, nikasema tufanyaje? Basi ngoja tufanye hiki. Kazi kazini, njoo muimbe, baadaye atasimama. Pastor, karibu. Hili ndio kundi la wainjilisti wa vitabu.
Publishing. Publishing. Amina. Mbarikiwe sana. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi leo. Kimsingi nilitakiwa niwepo hapa juma zima, lakini tuna ukaguzi wa mahesabu pale ofisini, na kwa sababu natakiwa niwepo nikawa nimeshindwa kufika hapa, lakini leo nimetoroka kidogo nije tushirikiane na baadaye nirudi ofisini. Najua wengi hamnifahamu, lakini mimi wengi nawafahamu hapa. Na kuna wastaafu. Ninafurahi kumuona Mama Astaria Mahande, kuna mama mwingine hapa, Mama Catherine. Huwa tunakutana nao sana na ninafurahia kuwahudumia. Sasa ninataka nifahamu tu kwamba wale kuna wainjilisti ambao wako chini ya miaka 30. Wanyooshe mikono. Chini ya miaka 30. Umri wa chini ya miaka 30. Namuona mmoja pale, wa pili, okay, mko vizuri. Chini ya miaka 40, 30 na okay, pale pale sawa. Chini ya miaka 50. Okay, hawa naona ndio wengi kidogo. Na 60, chini ya miaka 60, wale ambao wanakaribia kustaafu sasa. Naona wako wengi na mama yangu yuko hapa. Sawa, na mama Elele. Sawa, mbarikiwe sana. Nimetambulishwa kama mchungaji, lakini kwa kweli mimi sio mchungaji. Nina bahati ya kuwa mtoto wa mchungaji. Mimi ni mtoto wa mchungaji, kwa hiyo mimi sio mchungaji kwa se, lakini yote ni kwa utukufu wa Bwana. Na kwa bahati, niseme tu bahati ni kwamba kipindi baba yangu anakwenda kumuoa mama, alimkuta akiwa mwinjilisti wa vitabu. Kwa hiyo nina damu ya wainjilisti. Kipindi tunakuwa mama alikuwa anatupatia hadithi ya jinsi alivyokuwa akienda kuuza vitabu na mambo yaliyokuwa yakitokea na hatimaye akaonana na baba yetu. Kwa hiyo ni jambo jema kabisa. Leo nimekuja kuzungumza na nyinyi mambo machache, na kwa bahati niseme tu mimi sio mzungumzaji sana kama kina Pastor Msirikale, Pastor Juma ambao wakija hapa wanachemsha kibweta, lakini mimi nitazungumza kwa kadri Mungu atakavyonipatia nguvu. Nilipokuwa nikifikiria jambo la kuja kuongea na wainjilisti, unajua wainjilisti wanafahamu vitu vingi. Kwanza wanakaa na vitabu vingi muda mwingi, na wakipata muda wanavisoma ili waweze kuviuza vizuri kwa watumiaji wa mwisho. Nikapata shida kwa sababu wainjilisti ni watu wanaofahamu vitu, na ukija ukazungumza vitu ambavyo hawatavielewa watakupima kwenye mizani na utajikuta umepungua. Na ninajaribiwa sana kutotaka kupungua katika kuzungumza na wainjilisti, lakini nilipofanya utafiti kidogo nikakutana na filosofia ya literature evangelism.
Fuatilia sana literature evangelism kuanzia ngazi ya General Conference mpaka katika ngazi zetu za conference mahalia. Nikasoma ile filosofia nikaipenda sana. Nikagundua ya kwamba wainjilisti ndio watu watakaomaliza kazi ya Mungu baada ya kuhubiri kote kusimamishwa. Mnasemaje? Kwa sababu kitabu chenyewe kitaendelea kuzungumza hata kama watu watakatazwa kuzungumza. Kwa hiyo unaweza ukampatia mtu kitabu na hatimaye matokeo yakawa ni mazuri sana. Sasa kuna swali ya kwamba je, tunahitaji idara ya uchapishaji leo? Kwa sababu kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya teknolojia. Nyinyi wenyewe ni mashahidi ya kwamba ukiwa na simu yako unaweza ukasoma vitu vingi kwa muda mfupi. Zamani ilikuwa ukisubiria lesoni itoke TAP mpaka ikufikie inachukua muda mwingi sana, lakini leo mtu anaweza akafungua simu yake akakutana na lesoni moja kwa moja akaanza kuisoma, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja ambayo idara ya publishing inakutana nayo katika ulimwengu wa leo. Lakini swali ni kwamba je, tunahitaji bado idara ya uchapishaji leo? Ndiyo, swali ni ndio. Jibu ni ndio. Nadhani wengi wenu mtakuwa mmekutana na kitu kinaitwa artificial intelligence. Pastor Msilikale, nitawekaje kwa Kiswahili? Artificial intelligence. Akili za kubumba, lakini kuna Kiswahili kizuri zaidi, akili ya bandia. Akili ya bandia imekuja na kuchukua nafasi ya kazi za watu wengi ulimwenguni. Sasa hivi baadaye mtagundua ya kwamba hata watu kwenda vyuoni kutakoma, kwa sababu mtu anaweza kufanya kazi kwa kutumia artificial intelligence. Sasa wale mlio na simu janja mnaweza mkapakua program tumishi inayoitwa artificial intelligence na ukaiuliza kitu chochote na hiyo artificial intelligence ikakujibu. Na jambo la kushangaza ni kwamba juzi ofisi yetu kuu ya General Conference imetengeneza artificial intelligence ya Mama Ellen G. White. Sasa ukiingia kwa artificial intelligence ya Mama White, unamuuliza Mama White, hivi uliandika nini kuhusiana na mashauri juu ya ulaji wa nyama? Anakuletea vitabu vyote na quotation. Kwa hiyo wewe kazi yako itakuwa ni kusoma na kufanya reference. Leo unapata ugonjwa, unaumwa malaria, unasema hivi, unamuuliza artificial intelligence, dawa nzuri ya malaria ni ipi? Artificial intelligence inakujibu bla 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 bla, na wewe unaenda unatumia dawa. Kwa hiyo dunia imefikia mabadiliko makubwa sana ya kiteknolojia kiasi kwamba akili za wanadamu zinaanza kushuka chini na hatimaye vitu ambavyo wamevitengeneza vinachukua nafasi. Sasa idara ya uchapishaji ina nafasi gani katika mabadiliko haya ya teknolojia leo? Ni Biblia inasema heri asomaye na afanyeje? Na anayesoma. Unajua kusoma hauwezi kusoma kwenye kuangalia tu hivi, ni lazima ukae uchukue karatasi yako au kitabu usome, si ndio? Kwa Biblia yenyewe ina affirm ya kwamba ni lazima tusome, na kama ni lazima tusome, ni lazima tupate vitabu pia, si ndio? Na ni nani atakayetupatia vitabu? Si ni wainjilisti? Kwa hiyo bado nafasi ya publishing katika ulimwengu wa leo wenye mabadiliko makubwa sana ya kiteknolojia, bado nafasi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kuwatia moyo. Unaweza ukaenda kumuuzia mtu kitabu atakwambia nimeshakisoma. Hiyo huwa mnaisikia sana, au ninacho. Sio kwamba anacho in the hard copy, ni lazima kwa namna moja au nyingine atakuwa anacho kwenye simu au amekisoma katika mitandao. Lakini kuna mtu mmoja nitaomba nisome quotation yake, aliandika kuhusiana na machapisho ya vitabu.
Nitawaambia, maana nina muda bado mwingi. Sasa Mama White mwenyewe katika idara ambazo walichukua muda wa kuandika vitabu kuhusiana na idara za kanisa ni idara ya uchapishaji. Kuna kitabu kabisa kinaitwa Colporteur Ministry, si ndio? Yaani hicho ni kwa ajili ya wainjilisti. Sisi wahasibu hatujapata kitabu kinachoitwa labda Treasury Ministry au idara zingine. Ni idara chache sana ambazo Mama White alitumia muda mwingi kuziandikia vitabu. Kuna idara ya uganga, kuna Ministry of Healing, najua kuna kitabu chao na vitabu vingine kama vya wachungaji, lakini sio idara zote ambazo zilipata nafasi ya kuandikwa na Mama White. Sasa idara yenu imeandikwa na vitu vingi sana katika vitabu. Kuna kitabu kinaitwa Uinjilisti kwa Vitabu, nadhani ni Colporteur Ministry kwa lugha ya Kiswahili, na najua wengi wenu mtakuwa mmeshakisoma ili muweze kuelewa. Sasa Mama White katika kitabu cha Life Sketches ni ukurasa wa 382 alisema, "A sermon may be preached and soon forgotten, but a book remains." Anasema hubiri linaweza likatolewa na likasahaulika, lakini kitabu kinabaki kuwepo. Sasa wahubiri wanaweza wakaja wakatoa mahubiri yao muda mrefu, na si mnajua wahubiri wana zile dynamics za sauti, inakwenda inapanda inashuka. Na siku hizi huwa tunapenda wahubiri waliochangamka. Nikija mimi kama mtu mnazungumza kama mimi kwenye makambi, mnalala mnasema ah, ili kambi baya sana. Lakini tunaambiwa kwamba kitabu kinakaa milele, na mtakubaliana na mimi kwamba unaposoma kitabu kuna connection kati yako wewe na kile kitabu. Kwa hiyo hata unapokwenda kumwambia mtu kuhusiana na kile ulichokisoma, unakumbuka kwamba nilisoma kwenye ukurasa fulani. Lakini ukisoma kwenye simu ni vigumu sana kukumbuka hata page number. Sasa kazi ya wainjilisti, anasema maneno yaliyoandikwa yatabaki milele, na ndio maana mnaona Biblia imeendelea kuwepo. Biblia haitapotea mpaka mwisho wa wakati. Tumepewa tuisome na itakuwepo. Kazi ya uinjilisti inaandaa watu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na kitabu hicho cha kwenu cha Colporteur Ministry katika ukurasa wa 3 wanasema, "The publications sent forth from our printing houses are to prepare a people to meet God. Throughout the world they are to do the same work that was done by John the Baptist for the Jewish nation." Na anasema machapisho yetu ambayo yanatoka katika nyumba zetu za uchapishaji yanakuja kwa ajili ya kuandaa watu wa umilele, na yanafanya kazi ile ambayo Yohana Mbatizaji alikuja kuifanya. Na tunajua kwamba pia kazi ya uinjilisti inafika sehemu ambapo wachungaji hawawezi kufika. Kuna siku nilikuwa nasafiri kutoka Mwanza kwenda Arusha kwa vikao vya Union. Nikawa ninatembea na kitabu cha, mara zote nikisafiri huwa natembea na kitabu. Nikawa na kitabu cha Pambano Kuu. Sasa nikawa ninasoma. Nilipokuwa nikisoma, yule aliyekaa pembeni yangu akaniambia, "Wewe ni Msabato?" Nikasema ndio. Akaanza kuniambia kuhusiana na jinsi ambavyo ametamani kwa muda mrefu sana kuwa Mwadventista na kwamba amesoma vitabu vyetu vingi, lakini kitu ambacho kimemfanya asiwe Mwadventista ni tabia zetu. Sijui mmenielewa. Yaani yeye yuko sawa na kila kitu, vitabu viko sawa na mafundisho yetu, lakini anasema tabia za Waadventista si nzuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu kilichomfanya asiwe Mwadventista Msabato. Kwa hiyo mtakubaliana na mimi kwamba katika dini ambazo zimebarikiwa kuwa na machapisho na mafundisho mazuri ni kanisa la Adventista wa Sabato. Sasa ni wajibu wetu sisi kuanza kuishi sawasawa na kile kilichoandikwa, ili wale ambao watakisoma na kukijua waweze kufuata kile ambacho tutakifanya. Kwa hiyo sasa mtagundua kwamba mchungaji hakumwendea huyo mtu. Yeye alisoma tu machapisho, akaelewa na akajua hii ndiyo dini ya kweli. Sasa kazi yenu ni nzuri ya kupeleka vitabu, kwa sababu mchungaji anaposhindwa kufika mahala, kitabu kitamfikia. Nitawapatia story nyingine. Nilikuwa nikisafiri pia kutoka Soma kwenda Dodoma, nilikuwa na kitabu cha Desire of Ages, kwa Kiswahili kinaitwaje?
Tumaini la vizazi vyote. Tumaini la vizazi vyote.
Tumaini la Vizazi Vyote. Kipindi hicho kilikuwa kitabu cha mwaka nyuma kidogo. Nikakaa na dada mmoja wa Kiislamu. Huwa napenda kujionyesha kwa watu mimi ni Msabato, kwa sababu ukijionyesha wewe ni Msabato na uzuri ukawa unafahamu kidogo kuhusiana na dini yako ni raha kuliko ukawa Msabato na haujui chochote kichwani. Kwa hiyo yule dada nakumbuka aliniuliza, wewe ni Msabato? Uzuri wanafahamu vitabu vyetu. Nikamwambia ndio, mimi ni Mwadventista. Kwa hiyo akaniuliza vitu vichache na mimi nikamjibu. Na bahati nzuri kile kitabu alikiomba na mimi nikamwandikia namba yangu ya simu mle ndani. Alipokuja kukisoma baadaye alinitafuta, na kwa bahati nzuri nikasikia amebatizwa sehemu. Kwa hiyo hizo ni story chache za vitabu zinavyofanya mambo makubwa katika maisha ya watu. Kwa hiyo tunajua wachungaji wenyewe wana mvuto, lakini vitabu vina mvuto zaidi kuliko wachungaji. Kazi ya uinjilisti ni kazi ambayo Mungu mwenyewe aliichagua. It's a God chosen method. Yaani ni namna ambayo Mungu ameileta ulimwenguni ili kuweza kumaliza kazi yake. Tunafahamu ya kwamba zile amri 10 za Mungu ziliandikwa, si ndio? Mungu mwenyewe aliziandika kwa mkono wake na akazitoa kwa Musa. Tunajua Mungu alizungumza, lakini mwisho wa siku akaandika. Kuna mchungaji mmoja nilikwenda sehemu nikamsikia amehubiri somo zuri sana kumuhusu Timotheo, na nikapenda sana ile namna alivyoweka flow ya mahubiri yake kumuhusu Timotheo kama kijana aliyekuwa chini ya uangalizi wa mama yake na bibi yake. Na mwisho wa hubiri nikamfuata, alikuwa mchungaji kijana kama mimi, nikamwambia nimependezwa sana na mahubiri yako, ninaweza kupata kopi ya manuscript ya maandishi yako? Akaniambia kwa bahati mbaya sijaandika. Sasa hayo yalikuwa yameshapita, ni mahubiri mazuri sana. Akaniambia sijaandika. Na yule kijana ni kati ya watu waliobarikiwa sana katika kuzungumza. Sasa pamoja na uzuri wa hubiri, lakini lile hubiri halikuandikwa na liliishia kubariki watu siku hiyo, na siku nyingine lisingebariki watu tena kwa sababu halijaandikwa. Sasa Mungu alichagua namna ya uandishi na kuwa na wainjilisti kwa sababu alijua ya kwamba maneno yaliyoandikwa yatakuja kuwa na maana sana kwa vizazi vinavyokuja. Na mtagundua ya kwamba kipindi cha Mungu akizungumza na Musa aliandika amri 10 kwenye mawe. Lakini tunajua kwamba teknolojia imekuwa ikikua siku hadi siku. Kwa kipindi cha Abraham, Mungu akaanza watu wakaanza kuandika maandishi yao kwa kutumia wanaita clay tablets, ni kama udongo, tablets za udongo. Mtagundua hata katika historia, kuna kipindi nilikuwa nasoma kitabu kinaitwa God Cares. Sidhani kama kicho kitabu leo kinauzwa. Kipo God Cares, kitabu kizuri sana, kina historia ya kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ni vitabu viwili, Daniel and Revelation, si ndio? Vinaelezea vizuri historia, na kuna mwanahistoria mmoja anaitwa Josephus mle ndani amezungumza vitu vikubwa sana kuhusiana na anguko la Yerusalemu. Sasa kipindi cha Isaya kukawa na vitu vinaitwa parchment scrolls. Scrolls ni magamba yanakuwa rolled, nadhani inaitwa magombo kipindi kile. Na nakumbuka hata katika kipindi cha Yesu wanasema aliletewa gombo la Isaya ili asome, si ndio? Na kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia, kipindi cha Ellen G. White tukatumia karatasi, si ndio? Ellen G. White alitumia muda mwingi sana kuandika katika karatasi. Na leo mtakubaliana na mimi, tuna vitu vinaitwa compact discs. Zile diski zile mnazifahamu eh? Zinaitwa kwa Kiswahili santuri. Leo kuna santuri, leo kuna flash disk. Mnazifahamu flash disk? Lakini leo pia tuna vitu vinaitwa cloud storage. Unatunza vitu vyako hewani.
Soma tena. Ndio maana nilipoanza presentation yangu nikawaambia idara ya uchapishaji inahitaji kuredefine, yani ijitafsiri upya. Na unapomwendea mtu unatakiwa ujue ni kitu gani unampatia, kwa sababu huyo mtu ana uelewa mkubwa sana wa teknolojia. Anaweza kukwambia hiki kitabu sikihitaji na nitakisoma kwenye simu. Kwa hiyo unatakiwa umuendee kwa namna nzuri. Nimefanya sana utafiti kuhusiana na idara yenu baada ya kuambiwa nitakuja kuzungumza hapa, na nikagundua kwamba kumbe huwa mnajifunza hata jinsi ya kumwendea mtu na kujaribu kumfanya atake kununua kitabu. Sasa kuna mwinjilisti mmoja alishawahi kunijia akaniambia, nina kitabu kizuri kijana, hiki hapa. Nikamwambia, hiki kitabu nimewahi kukisoma. Akaniambia, kijana, chukua hiki kitabu kitakusaidia kwenye maisha. Nikasema kweli huyu mtu anataka kuniuzia kwa nguvu hii. Akaniambia, kijana, unataka kwenda mbinguni hutaki? Sasa nikashangaa nikasema, hivi kumbe kwenda mbinguni ni kwa nguvu hii. Lakini kuna namna nzuri sana nimeona, nitawasomea baadaye vitu vichache sana jinsi mnavyotakiwa kwenda kuwauzia vitu vitabu. Anasema neno la Mungu bado linaandikwa. Leo vitabu vizuri vikubwa bado vinaandikwa. Mtagundua hata viongozi wakubwa bado wanaandika vitabu vyao. Kama sio mwaka juzi, Rais Benjamin Mkapa aliandika autobiography yake, si ndio? Wangapi wameshawahi kuona kile kitabu? Kile kitabu. Sawa, mama Chausiku wanakumbuka kabisa. Kwa hiyo sasa viongozi bado wanaandika na watu bado wanaandika, na mimi ninawashauri hata nyinyi mkipata muda mkasoma mkapata uelewa, muandike vitabu vyenu ili viweze kuwafikia watu. Yeah. Sasa swali linakuja, kwa nini kanisa linahitaji wainjilisti wa vitabu leo? Wanasema pamoja na kukua kwa teknolojia katika ulimwengu, watu wanaweza kununua vitabu kupitia mtandao na kwa namna nyingine, na hata viongozi wanauliza kama tunaweza kuwa na idara ya uchapishaji. Juzi nimeona watu wa Ufunuo Publishing House wana program ya kuweza kununua vitabu mtandaoni. Sijui kama mnafahamu. Kuna program inaitwa Mungu Kwanza. Mnaifahamu? Naam? Union ya Kusini. Kwa sasa hiyo ni changamoto. Mshasema ni ya Kusini, kwa nini hamna kaskazini? Si ndio nyinyi kaskazini?
Ilipaswa kuwa union zote mbili. Kuna debate inaendelea.
Okay. Kuna namna ambayo unaingia kwenye mtandao unasema ninataka kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, na ile program itakuuliza wewe uko wapi. Kwa hiyo mwinjilisti aliyeko karibu na wewe atakufikishia kile kitabu mahali pale. Sasa hii teknolojia sio mbaya jamani, sio kwamba imekuja kutuharibia biashara, inaweza kututengenezea biashara ikawa rahisi zaidi kwetu kuliko kutumia muda mwingi kwenda kutafuta watu wanaotaka vitabu vyetu. Watu wanaotaka vitabu vyetu ni wengi na hawajui namna gani watakavyovipata. Kwa hiyo mkiwa na vitu kama hivyo, mtu anasema nataka kitabu, anabonyeza tu, na uzuri bei imeonyeshwa pale, anabonyeza na anaweka mawasiliano yake, kitabu kinamfikia kwa urahisi. Kwa hiyo Mr. Msilikale, Pastor, mnaweza mkatumia hiyo teknolojia kuwasaidia wainjilisti wetu. Sio lazima watembee sana. Basi teknolojia iwasaidie kufikisha vitabu kwa watu kwa urahisi ili mambo yawe mazuri. Kazi ya uinjilisti ni kazi isiyofikiwa na mtu yeyote. Nilisoma sehemu inasema it's a work second to none.
Yes.
Sasa kwa Kiswahili inasema ni kazi isiyo kifani, isiyo na mbadala, yaani isiyo na mpinzani.
Isiyo kifani.
Kwanza unajua mwinjilisti kazi yake kubwa ni kumuuzia mtu kitabu, lakini hicho kitabu tunategemea kwamba kimbadilishe mwinjilisti huyo kwanza. Hivi unaweza kumuuzia mtu bidhaa ambayo huiamini?
Yes.
Yaani haujaelewa chochote kabisa kwenye hicho kitabu, hata kama ni lugha ambayo huielewi, unaweza kumwendea mtu ambaye anaweza kuelewa, ukamwambia hivi, hiki kitabu kinamaanisha nini? Akakupatia ABC za hicho kitabu kikuokoe, halafu Kama biashara, mtu anayeuza chai ni kama chakula, basi vitaenda, lakini mwisho wa siku hautakuwa umefanya kazi ambayo Mungu ameitaka. Na ndio hii sasa inakuja katika point inayosema it's a personal ministry. Ni kazi pia kwa mtu binafsi. Yaani huyo tunategemea kuwaona wainjilisti wengi mbinguni, si ndio? Kwa sababu mnapoenda kuwahubiria watu wanunue vitabu, mnakuwa tayari mmeshajihubiria. Na hatutamani kusikia kwamba wainjilisti wameingia katika mgogoro fulani wa kitabia, into a moral fall. Kuna mfano mmoja mbaya ulitokea hapa Kisesa hapa na ulisambaa sana kwenye mitandao, nadhani wote mmeona. Mwinjilisti kabaka, mwinjilisti sijui kafanya nini, mwinjilisti. Hasa tukaanza kuulizwa viongozi wa kanisa, mnasemaje kuhusu hili? Watu wanakuja wanatuuliza kila siku, mnasemaje? Toeni msimamo wa kanisa. Sasa sisi tutasema nini? Huyo mtu ameshakuwa identified kama mwinjilisti. Kwa hiyo tunategemea ukishakuwa mtumishi wa kanisa, ukishakuwa mwinjilisti, kuna maisha fulani ambayo lazima uyaishi, ambayo ukishuka kidogo tu watu wanasema hii si sawa. Kwa hiyo ndio maana nawaambia tunategemea kuona wainjilisti wengi mbinguni, kwa sababu maisha yenu yamejawa na kuelewa neno la Mungu. Kitabu cha Colporteur Ministry hicho hicho cha Kiswahili nimesahau, kazi ya uinjilisti, kitu kama hicho. Inasema the canvasser whose heart is meek and lowly can accomplish much good. Anasema mwinjilisti ambaye ana moyo mtulivu na anayejishusha anaweza kufikia malengo makubwa sana. From family to family they carry the message of truth. Thus they come in close touch with the people and find many opportunities to speak of the Savior. Anasema kutoka familia moja kwenda familia nyingine wanapata muda wa kumzungumzia Kristo na kufahamu matatizo ya watu. Hivi wangapi ambao wameshawahi kwenda kuuza kitabu mwisho wa siku wakajikuta wanaishia kutoa ushauri labda wa familia au wa kiuchumi, si ndio? Unaenda kumuuzia mtu kitabu, lakini huyo mtu anaanza kukuelezea, bwana, mimi nina shida, mume wangu ananipiga, labda nina shida kwa watoto wangu wameenda kinyume na matakwa ya Bwana. Yaani sasa wewe unakuwa sasa mshauri. Kwa hiyo ukimfahamu Kristo, malengo yako utayafikia kwa ukubwa zaidi. Mama White pia ameandika, as they went from house to house they could converse with the people, carrying with them the fragrance of Christ's life. Anasema wainjilisti walipokwenda nyumba hadi nyumba, wale waliowafikia walisikia harufu nzuri ya Kristo. Mmeshatumia marashi? Sasa Mama White anasema mwinjilisti ambaye ana moyo mzuri, ambaye anajishusha kwa Kristo, akienda kuuza kitabu, wale anawafikia wanasikia marashi ya Kristo. Hicho si ni kitu kizuri? Sasa unaweza ukajiuliza, hivi ni mara ngapi nimeshawahi kusikia mwili wangu umekuwa na marashi ya Kristo kwa mtu? Na sasa unajua wainjilisti ni watu wanafanya kazi kubwa, lakini watu wanawachukulia kwa utofauti sana. Sasa nitawapa kisa cha kuchekesha. Mzee wangu alikuwa mchungaji mitaa ya Tabora huko. Mimi nilikuwa bado nasoma shule ya msingi. Kulikuwa na mwinjilisti mmoja, ilikuwa ikifika mida ya chakula lazima aje pale kwa mchungaji. Sasa ikifika saa 6:30 kuelekea saa 7 unamsikia anaimba huko nje. Unajua tayari huyu kashafika. Na ilikuwa ni kitu cha kila siku. Anyways, sio kitu kibaya kwa sababu nyumba za wachungaji zinapokea watu wengi. Lakini sasa haitakiwi hilo jambo likudefine. Nikisema kukudefine lisikufanye kuwa ndio kufahamika kwako. Sema, mwinjilisti anakuja kula. Hapana. Unatakiwa ukifika sehemu ubebe marashi ya Kristo. Watu wanasema huyu ni mwinjilisti bwana akafika hapa. Kwa hiyo kazi yenu ni kubwa sana. Sasa miaka michache iliyopita kanisa letu lilianzisha huduma ya mahubiri kupitia satellite. Na mtajua kwamba watu wengi sana wanaingia kanisani, lakini wengi sana.
Kama mnafahamu hilo, kanisa letu limekuwa kanisa la namba. Mahubiri haya yameleta watu 10,000 kwa Yesu, lakini baada ya siku mbili mnashangaa wanaobaki ni watu 1,000. Watu 9,000 wamekwenda wapi? Ni kwa sababu hakuna maandalizi ya kutosha. Huwa ninapenda, kuna watu pale ofisini wanakujaga wainjilisti, nadhani sijui watakuwepo hapa, wanakwambia tunataka kufanya program ya kugawa vitabu kabla ya mahubiri fulani. Kwa hiyo vitabu vikienda vikawafikia watu wakavisoma wakaelewa kabla ya kubatizwa, wataelewa wanachokwenda kukiamini kuliko wakabatizwa kabla ya kuelewa wanachokiamini. Wale waliokuwepo kwenye mkutano wa wanawake juzi Nyegezi, mtakumbuka yule mchungaji akitoa somo lake la Jumamosi aliuliza maswali karibu 13 ambayo huwa tunaulizwa kabla ya kubatizwa. Mnaelewa? Akauliza, je, mnaamini mambo haya? Sasa shida yetu ni kwamba siku tukiwa tunataka kubatizwa tunakuwa wa kiroho sana, tunakubali yote. Tukishaingia katika maisha yetu ya Kikristo tunayasahau yote. Sasa ili Mkristo aweze kuelewa ni lazima asome, afahamu na aamini. Akishaamini atakuwa Mkristo bora. Kazi ya uinjilisti pia ni kazi ya watu wa Mungu katika kipindi hiki cha mwisho. Mimi huwa ninajitahidi kwa mwaka nigawe vitabu vichache. Sitasema ni vingapi, lakini vichache. Hata kama hamtaniona niko na mkoba nitakwenda kuuza vitabu, lakini nitajaribu. Na ni wajibu wa kila Mwadventista Msabato kufanya hii kazi, iwe ni kwa kununua au kwa kugawa vitabu. Ni kazi ya watu wote kwa ajili ya wakati huu wa mwisho. Tunafahamu ya kwamba hizi siku ni za mwisho kabisa. Na juzi nilikuwa nikisikiliza redio, viongozi wa dunia wamekutana Ufaransa na wanakwenda kuangalia ni namna gani nzuri ya kuangalia mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kuangalia jinsi wanavyoweza kuwa na control ya fedha ya ulimwengu. Kuna kitu kinakuja kinaitwa a cashless society. Yaani hizi hela hizi mnazotembea na kuziona hivi karibuni zitapotea. Nadhani mnafahamu hayo. Na ikipotea, kuna wakati ambapo fedha yako itakuwa chini ya uangalizi wa watu fulani, na hiyo fedha yako ina uwezo wa kuexpire. Sasa tumefika katika siku ambazo ni za mwisho kabisa, na nadhani watu wengi hata hawashiki, kwa sababu tunaishi tu kawaida, tunakula, tunatembea, tunapumua. Watu wengi hawafahamu kitu kama hicho, lakini hizi siku ni zile za mwisho kabisa. Laiti tungelijua ya kwamba tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu zaidi kuliko hapo nyuma. Lakini kazi ya uinjilisti itaendelea mpaka karibu na kufungwa kwa mlango wa rehema. Tunafahamu hivyo, maana baadaye tunajua ya kwamba wachungaji hawataweza kuzungumza popote, lakini vitabu vitaendelea kutembea kimya kimya na watu wa Mungu wataokolewa kupitia vitabu hivyo. Sasa tunajua ya kwamba katika vitabu kuna vitabu vya afya, vitabu vya kujenga tabia, vitabu vya familia na nyumba ya Kikristo, vitabu vya kidini na vingi kama hivyo. Lakini malengo yake yote ni kwa ajili ya kuokoa roho za wanadamu. Na Mama White kwenye kitabu cha Colporteur Ministry, jamani mtanisamehe sina sauti kubwa sana na naenda kumaliza. Mama White kwenye kitabu cha Colporteur Ministry anasema, our publications have a most sacred work to do in making clear, simple and plain the spiritual basis of faith. Anasema kwamba machapisho yetu yana wajibu wa kufanya ujumbe uwe clear. Clear kwa Kiswahili nini? Uwe sawa, uwe mrahisi, uwe wazi na plain. Plain ni nini? Yaani usio na kubadilishwa, usiochakachuliwa. Ujumbe usiochakachuliwa. Kwa hiyo machapisho yetu yakimfikia mtu yanampelekea ujumbe wenyewe. Mtakumbuka juzi Pastor Semba akihubiri, kuna vitu alijaribu kugusia watu wakaanza kuogopa. Sasa huyu Mbona anasema vitu vigumu hivi? Ataendelea kweli kuhubiri? Lakini kitabu kikifika, kwani mtu anaweza kusema hicho? Kitafika kama kilivyo. Kama kinasema amri ya Jumapili inakuja, kitasema hivyo hivyo, si ndio? Lakini sisi tukienda mbele za watu tunaweza tukaogopa kusema kwa sababu tunasema nitapigwa mawe bwana, au watanichukuliaje? Lakini kitabu chenyewe kitasema ukweli na ukweli peke yake. Na nina dakika 5 na ninapokwenda kumaliza tumekuwa katika siku 40 za maombi. Nadhani wengi wenu mmesikia kuhusu siku 40 za maombi. Na katika siku 40 za maombi tuliletewa kitabu kinaitwa Hatua za Uamsho Binafsi. Binafsi nimekuwa nikisoma na ni kitabu kizuri sana. Nitawasomea quotation mbili tu, alafu tutafunga session ya leo. Na kitabu hiki kinazungumzia zaidi kuhusiana na kujazwa kwa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, hasa katika hizi siku za mwisho. Na katika ukurasa wa 68 ambapo kuna kichwa kinasema kuandaa mpango mkakati, kuandaa mpango slash mkakati. Anasema kanisa letu limeandaa mifumo, mbinu, mipango na program kwa bidii sana, lakini ikiwa hatutakiri kuwa tuna ukosefu wa kiroho, ukosefu wa Roho Mtakatifu ambao umewakamata wachungaji wengi sana na viongozi wetu, hatutakwenda zaidi ya Ukristo wetu wa kawaida. Anasema kanisa lina mipango mingi, mtasikia satellite evangelism, mtasikia kambi la wainjilisti, mtasikia kambi la watu wenye ulemavu, kambi la watu wachungaji. Sisi sasa mtasikia vitu vingi, lakini anasema tusipokubali ya kwamba tuna ukosefu wa Roho Mtakatifu hatutafika popote. Ndio maana tunatakiwa tuombe kunyeshewa mvua ya Roho Mtakatifu. Na niwaambie tu wainjilisti, kama wewe ni mwinjilisti na unafanya kama kawaida. Unajua kuna siku ile Samsoni aliambiwa Wafilisti wanakuja, akasema nitaamka kama kawaida niende nikawapige, si ndio? Kwa sababu walikuwa wamezoea kwenda kuwapiga Wafilisti, wanakufa in multitude. Sasa unaweza ukawa ni mwinjilisti wa siku nyingi, asubuhi unaamka unasema leo nitaamka kama kawaida nikauze vitabu. Lakini ninakwambia hiyo kawaida haitakufikisha popote, kwa sababu ni lazima pia ujifunze kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Unaweza kushangaa siku hiyo Roho Mtakatifu anakuambia unaonaje ukapita hapa kwenda kuuza vitabu, na ukashangaa matokeo yakawa makubwa kuliko ile kawaida uliyoizoea. Ya mwisho nitawasomea kwenye ukurasa wa 72. Anasema utume mkuu pasipo Roho Mtakatifu. Anasema, je, inawezekana kuwa na taasisi kubwa, programu za kiinjilisti zenye mafanikio na mikakati madhubuti ya kimishonari imeandaliwa pasipo Roho Mtakatifu? Hivi inawezekana? Mnaweza mkafanya kazi kubwa na kuwa na taasisi kubwa ya kidini bila kuwa na Roho Mtakatifu? Mna uhakika? Inawezekana. Mnaweza mkafanya kazi ya Kristo bila Kristo. Na hilo jambo lazima mlielewe. Unaweza ukafahamika wewe ni mwinjilisti, lakini haumfanyii kazi Mungu, unafanya biashara. Sasa nitaendelea kusoma. Anasema Andy Murray, missionari mkuu aliyetumwa Afrika Kusini, alitambua kwamba hali hii iliwezekana na kwa hakika ni halisi kwa wengi katika Ukristo alipoandika, ninaweza kuhubiri au kuandika au kutafakari na kufurahia kujazwa na mambo yaliyomo ndani ya kitabu cha Mungu na katika ufalme wa Mungu, na bado nguvu ya Roho Mtakatifu isiwepo kwa kiwango kikubwa. Nina wasiwasi kwamba ikiwa utachukua mahubiri katika kanisa lote la Kristo na kuuliza kwa nini kuna utashangaa nguvu kidogo sana ya kuongoa katika kulihubiri neno. Kwa nini kuna kazi kubwa sana na mara nyingi mafanikio hafifu kwa ajili ya umilele? Kwa nini neno lina nguvu kidogo sana katika kuwajenga waumini katika utakatifu na katika utakaso? Jibu litakuja ni ukosefu wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kwa nini linatokea hivi? Haiwezekani Kwa sababu nyingine yoyote, bali ni kwamba mwili na uwezo wa kibinadamu vimechukua nafasi ambayo Roho Mtakatifu alipaswa kuwa nayo. Sasa ile ukawaida wa kujua ya kwamba leo nitaamka na nitafanya kazi imekaa kichwani kwetu, hatumshirikishi Roho Mtakatifu katika kazi zetu. Na leo najua sikuwa nimetaka sana kusema maneno, nilitaka kuzungumza na nyinyi kuhusu mambo ya fedha. Lakini kwa namna moja au nyingine nikasema no, natakiwa nibadilishe, kwa sababu bila hata kuwa na Roho Mtakatifu mambo ya fedha yatakuwa na maana gani? Ni lazima tujue ya kwamba Roho Mtakatifu